Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwenye taarifa nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari bana anakuambia yeye bana katika maisha yake sasa hivi ameshapunguza idadi ya marafiki. Kuna kipindi fulani ambacho Zari waliweza kumzingua kwelikweli marafiki, wale marafiki zake ambao alikuwa akiwaamini wakajikuta wanaishia kuanza kurushiana maneno tu. Sasa toka kipindi hicho Zari unaambiwa alibadilisha mwenendo wa maisha. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na marafiki wengi kweli kweli. Alikuwa na marafiki akina Akothee kutokea Kenya, lakini alikuwa na marafiki wengi kutokea South Africa, Zambia, wapi. Marafiki zake wale, yani wale marafiki kweli kweli. Lakini mwisho wa siku anakwambia aliamua ku cancel urafiki kwa sababu anakwambia yeye siku hizi marafiki pia wanafanya vile vitu ambavyo maadui wanavifanya. Yaani unajua kuna unaweza kuwa na rafiki lakini kumbe yupo tu kwa ajili ya kukucheki wewe unaishije, alafu baadaye anapeleka taarifa zako kule. Wewe unamwamini kama rafiki yako, unampa siri zote, unamwambia bana mimi na hiki, mimi napenda hiki, mimi namchukia huyu, ambao unahisi kwamba huyu ni rafiki yangu. Lakini mwisho wa siku zile vitu ambavyo umevifanya anakuja kuvitoa nje. Au sometimes ni rafiki yako lakini anakuletea yeye ndo anataka awe chanzo cha wewe kuharibikiwa. Unajua siku hizi marafiki ndo wanatumiwa na maadui. Kwa mfano rafiki yako ambaye unamwamini kabisa ndo huyo huyo sasa kwenye michongo akipata mchongo, labda let's say adui yako sasa anabidi amtumie rafiki yako kuweza kukuangamiza wewe. Sasa hicho kitu Zari anakwambia kiukweli nimejifunza vitu vingi sana, na kwa hali hiyo yeye anakwambia ameshaamua kupunguza idadi ya marafiki, lakini marafiki hao waliopunguza amewapunguza na yuko sawa kabisa, wala hajapungiwa chochote wala hajaongezewa chochote, ila tu anajisikia amani ya moyo kwa sababu amepunguza idadi ya watu ambao hawana faida kivile. Najua kwambia sina marafiki sana kwa sasa, lakini niko sawa na hiyo hali, niko sawa kabisa. Na siku hizi marafiki wanafanya yale yale ambayo maadui hufanya. Lakini mimi niwaambie tu niko sawa, niko salama. Kwa hiyo anakwambia ni bora kabaki hivyo, ila sio kuwa na marafiki wengi alafu mwisho wa siku marafiki hao hao ndo wakaja kuwa wanafiki kwake. Marafiki hao hao ambao wanaamini kwamba huyu tutafikishana mbali, akaja kuwa mnafiki wa kwanza kwako. Hicho kitu anakwambia ni bora akabaki hivyo hivyo, akabaki kuwa single na ushikaji akautupilia kule. Maana mwisho wa siku ni kwanza tu kulia bure, ningejuaga nisingekuwa na rafiki. Yes of course. Japo kuna wengine pia ni marafiki kweli kweli, yani mtu kwenye shida na raha anakusaidia, anakuzingatia, vitu kama hivyo, maisha yanaenda kama kawaida. Sasa kuna wengine ndio hivyo, marafiki tu wapo kwa sababu wanahitaji kitu fulani kutoka kwako. Sio kitu Zari nakwambia ni bora akabaki hivyo hivyo. Wasa kwamba jamani, mimi nimependa ulichokiandika Zari. Ulichokiandika ni ukweli kabisa. Siku hizi hamna urafiki. Ulichokiandika Zari ni cha ukweli kabisa. Siku hizi hakuna urafiki. Marafiki walio wengi ni wanafiki tu. Hakuna chochote cha msingi. Wasema Zari Boss Lady, nakukubali sana bilionea wangu. Wasema naipenda sana hii jumpsuit. Wanasema kwamba when you failed in life about being a good wife or mother, then you will turn yourself to motivation speaker. You didn't tell them how you being moving from junction to another. Some girls here, they will think she's saying truth. Don't be surprised. Kwa hiyo anaambia kwamba ukifeli kwenye maisha ya kuwa mke au mama, basi unageuka kuwa motivation speaker ambao ni Zari the Boss Lady, kwa sababu siku hizi ni mtu ambaye anawashauri sana watu, anawashauri sana maisha. Kwa hiyo wanamwambia amegeuka kuwa motivation speaker. Sasa kwamba kitu pekee ambacho huyu mwanamke nampendea ni mwanamke na nusu. Licha kuwa kuna watu wengi ambao wanamchukia, ila yeye anajielewa na anajua nini anachokifanya na nini anachokitaka. People wapo na jealousy sana, wakimwona Zari anafanya hivi, yeye wanahisi anajipendekeza. Okay. Wasema tuko busy na maandamano, unatuletea habari gani wewe? Nempambana na hali yako. Wanasema kwamba love looking very gorgeous and pretty king. Wanasema kwamba beautiful. Kwamba watu wako busy na maandamano. Hawa ni ndugu zetu, majirani zetu hapo Kenya, kwa sababu pamechafuka kweli kweli. Ukiambiwa pamechafuka basi ujue pamechafuka kweli kweli. Wameshaingia bungeni, Wameshafanya mambo yao, wameshaharibu baadhi ya vitu, mambo mengi kweli kweli kwa yanaendelea kwa sasa. Wasanii naona pia wako mstari wa mbele, kina Otile Brown, wapo wengi kweli kweli mastaa wakiendelea pia na wao kutaka haki zao ambazo wanazitaka. Wanasema kwamba that's why I'm gonna be my okay. Wanasema kwamba Zari ni mzuri sana. Madam Zari, mambo vipi mrembo? Wanasema kwamba my sweet hand Zari, nakupenda sana, nakupenda sana kichizi, nakupenda mno, nakupenda mno sana kama mwehu. Nasema how do you do? Zari the boss lady, my role model. Wanasema kwamba nice picture. Wanasema kwamba marafiki wanafiki wa hivyo sisi hatuishi nao, tunawaacha kabisa, kila mmoja anapita njia yake. Marafiki wanafiki. Wanasema kwamba something special for about this woman is my queen. Wanasema kwamba jamani, boss lady nakukubali sana bilionea since day one. Nakukubali kweli kweli. Thank you for your encouragement. Kabisa nowadays no friendship. Wanasema kwamba my big sister, my role model, my hero, motivation activated now. Kwamba huwa ana motivate kweli kweli kwa vitu ambavyo anakuwa anaviandika huyu dada Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Instagram. Na anawashauri by the way, kuna watu wanajifunza kupitia yeye. Unajua tajiri unaambiwa huwa hakosei. Tajiri hajawahi kukosea, kwa mambo ni bulbul, mambo ni fire. Bwana, na mimi ni sio mwingiaji sana, wewe kumetoka hapo chini sio tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi ndo Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo daily tunakusogezea. Baki nasi, endelea kuenjoy na updates zetu tunazopita nazo kila wakati. See you once you see me. Ciao.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.